Kushiriki uchaguzi Oktoba 2025. Tunatakiwa kujiamini, kujiandaa na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za udiwani na ubunge katika maeneo yetu. Ndugu wananchi ama ndugu wanawake, niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuthamini kundi la wanawake na kuwawekea siku yao maalum ya kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mwaka huu maadhimisho ngazi ya kitaifa yanahitimishwa tarehe 8 Machi 2025 mkoani Arusha, na anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii, wanawake wote wa Kigamboni ambao mngependa kushiriki maadhimisho haya ya kitaifa, mnaruhusiwa jamani, mwende mkaungane na rais wetu kuadhimisha siku hii. Lakini kule watu wamekaribishwa, kuna nyama choma, si mmemsikia mkuu wa mkoa? Kwa jambo lipo Arusha, wote wanaoweza kufika mnakaribishwa. Vile vile, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu, ili kuleta haki na usawa, serikali kupitia halmashauri yetu ya Kigamboni imekuwa ikitenga 10% ya mapato ya ndani ili kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Leo tulikuwa na tamasha la sikukuu ya wanawake duniani kama hivyo imefanyika katika wilaya yetu ya Kigamboni kwenye viwanja vyetu vya Tungi, na nichukue nafasi kama mkurugenzi wa Togabe kusema katika kiukweli Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametendea mema wanawake. Kama mnavyoona ametoa majiko kwa ajili ya nishati bora. Kwa hiyo unapozungumza nishati bora inamaanisha kwamba wamepunguza kwenye matumizi ambayo ya mkaa na mambo mengine kadhalika. Lakini mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Togabe nimefurahi sana kwa sababu tumechukua nafasi hii pia kuwapongeza kina mama, na mimi nimekuwa ni moja sehemu ya kuboresha tamasha lao la leo kwa kujitolea na kudhamini tamasha hili ambalo hakika limefana, na kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya Halima Bulembo ameonyesha pia naye nani jinsi alivyokuwa karibu na wanawake. Lakini kwa namna moja nyingine na kipekee nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wakazi wote wa Kigamboni. Na mmeona jinsi wanawake aina tofauti tofauti kama wajasiriamali walivyojitokeza, wengine ni mamalishe, babalishe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.